Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Qutila al-insanu ma akfarahu min ayyi shay'in khalaqahu min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara thumma idha sha'a anshara thumma as-sabila yassarahu thumma amatahu faaqbarahu thumma idha sha'a anshara. Qutila al-insanu ma akfarahu, amelaaniwa mwanadamu kinachomkufurisha kipi? Kwa nini awe kafiri? Min ayi shay'in khalaqahu, kutokana na kitu gani kwani Allah alimuumba? Min nutfatin khalaqahu faqaddarahu, ni kutokana na manii tu Allah ndo alimuumba akamkadiria. Thumma sabila yassarahu, alafu njia ya kujia duniani akamrahisishia. Thumma amatahu faaqbarahu, akishafika duniani hatimaye Allah humfisha na akamweka kaburini. Haje mazikoni, lakini kaamrisha akifa mtu azikwe. Kwa hiyo yeye ndo aliyeamrisha maziko, ndo anayezika. Thumma idha shaa ansharahu, alafu siku akitaka atamfufua binadamu aliyekufa. Tulifikia hapo katika darsa iliyopita kwenye aya 22. Leo tunaondokea kwenye aya 23. Kalla lamma yaqdi ma amarahu, sivyo kabisa alivyofanya binadamu, hasa huyo anayekuwa kafiri, hakukidhi malengo ya kuletwa kwake duniani, na hapaswi binadamu kuwa hivyo. Lamma yaqdi ma amarahu, tangu aje duniani kaishi mpaka muda umekwisha kafariki, siku anayoondoka duniani hata malaika wanaochukua roho yake wanashangaa, wanasema lamma yaqdi, hajatekeleza bado, hajatimiza bado, ma amarahu, yale ambayo Mola wake kamuamrisha. Yani huyu kaja katumia neema nyingi, kakaa muda mrefu mpaka anaondoka hajatenda chochote katika yale malengo ya kuletwa kwake hapa. Lamma yaqdi, ndo anaondoka hivi duniani, lakini hajatekeleza bado ma amarahu, yale ambayo Mola wake kamwamrisha. Kwa hiyo kaja katumia neema mbalimbali, riziki za Allah kala, pumzi kavuta, damu imezunguka mwilini tangu mchanga mpaka kamaliza muda, lakini yeye aliyotakiwa aje afanye hajafanya. Anaondoka kama mgeni, na anakokwenda anakwenda mgeni, hajachukua matayarisho yoyote, hajafanya alichoamrishwa. Kwa hiyo tunaondokea hapo. Kalla lamma yaqdi ma amarahu, ai maana yake hiyo kalla liyartada wa yanzajir, hebu atanabahi basi mwanadamu na akatazike kwa haya anayokatazwa, uzembe haumfai. Falyartadi wa yanzajir, falyartada wa yanzajir, hebu azinduke na akatazike. Hadha alkafiru, Huyu mtu anayekuwa kafiri hakubaliani na muumba wake, hebu azinduke mapema. An takabburihi wa tajabburihi, aondokane na kibri chake na ubabe wake, asijifanye jabari wakati yeye dhaifu, asijifanye mkwasi wakati yeye ni mtegemezi. Maisha yote aliyoishi alitegemea msaada wa Allah, riziki za Allah, neema za Allah, alafu anajifanya yeye mwamba mbabe, hasikii. Basi ukafiri, hebu ifike pahala azinduke, afahamu. Fa innahu, kwa sababu yeye huyu binadamu, lam yuaddi ma furidha alaihi, kaishi mpaka muda umemaliza, hakutekeleza yale yaliyofaradhishiwa. Aliyeumba kaumba kwa malengo, kilichoumbwa hakikufikia malengo. Azinduke binadamu kwamba hajaja hapa astarehe, kaletwa kwa malengo, lakini muda unaenda hajatimiza malengo bado. Lam yuaddi ma furidha alaihi, hajatekeleza yale ambayo amefaradhishiwa. Walam yaf'al ma kallafahu rabbuhu bihi, wala hajayatekeleza yale ambayo Mola wake kamkalifisha kutenda. Kapewa amri, makatazo, wajibati mbalimbali, hajatenda chochote. Bado ndo kwanza asema hakuna Mungu, anajiona yeye yuko huru kufanya kila analotaka. Lam yaf'al, hajatenda, ma kallafahu bihi rabbuhu, yale ambayo Mola wake amemkalifisha, yani kamuamrisha. Minal imani wa taa, kaambiwa amuamini Mola wake na atii maagizo yake. Hakuamini na hakutii chochote mpaka muda umeisha, anaondoka hivyo. Walamma dhakara taala khalqa linsani, na baada ya Allah kutaja umbile la mwanadamu, mwanadamu kaambiwa hebu recall katika akili yake kumbukumbu zake, historia yake fupi nyuma, kaanza anzaje mpaka akawa hivyo anavyojiona. Kaanza na manii, kakaa tumboni miezi 9, hata kwa wale wanaozaliwa chini ya hapo, lakini madam kapona ndo ajue alitokea huko. Kaja mtoto kakua mpaka kawa mtu mzima, kaja mjinga kasoma na uzoefu ukamfunza akajua mambo mbalimbali. Muda ulipoisha kafariki, na anaambiwa baada ya kufariki, kufariki sio mwisho wa safari yako, hivyo ni vituo tu, kuna mengine yanafuata. Kwa binadamu akumbuke, afahamu kaanzaje, hapa alipo yuko wapi, kaletwa hapa kwa malengo gani, aendane na malengo. Kwa hiyo baada ya kumtajia mwanadamu alivyoumbwa, aya zinazofuata, dhakara ba'dahu rizqahu, Allah anamtajia binadamu huyu riziki zake. Tunapigana, tunachukiana kwa sababu ya maslahi, riziki tu. Na riziki ya Allah kampangia kila aliye hai tangu hajaja duniani, huyo atapata riziki kiasi gani. Kwa hiyo wewe unatumia riziki za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Visaidizi vya kumsaidia mtu mwenye akili timamu ni vingi. Kama hakutosheka na kutajiwa historia ya kuumbwa kwake na hatua alizopita mpaka hivi anavyojiona, Allah anamkumbusha mengine hayatie katika mazingatio, anamkumbusha na riziki zake. Liatabira, ili binadamu azingatie, bima aghdaka au bima ughdiqa alaihi, yale aliyomiminiwa, aliyopewa kwa wingi, min anwa'i ni'ami, katika neema za aina mbalimbali. Anakumbushwa neema na anayekumbusha ndiye aliyeneemesha. Anakumbushwa aliyeneemeshwa, fayashkura rabbahu, ili apate kumshukuru Mola wake mlezi, Wayutiahu, na amtii anapomwagiza jambo. Asijifanye yeye mwenyeji mambo yote anafanya mwenyewe kwa uwezo wake. Hana cha uwezo wake hata kimoja, anafanyiwa, anahudumiwa. Kwa hiyo Allah anayetoa huduma anamkumbusha mwanadamu anayehudumiwa ashukuru baada ya hizo huduma anazopata. Kwa hiyo awe mtiifu. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, falyanzuri linsanu ila taami. Vitu vingine vya kumsaidia binadamu kujitambua, hebu mwanadamu aangalie chakula chake. Falyanzuri linsanu, hebu naangalie mwanadamu, ila taamihi, chakula chake. Katumia general name taam, chakula. Binadamu aangalie chakula chake. Na neno lililotumika falyanzur halina maana kutizama kwa macho. Mtu kama si kipofu anakiona chakula chake kabla hajala, anajua hili papai nimelinunua Korekwe, anajua haya maziwa nimeyanunua Jumbi maziwa, au nimekama kwenye ng'ombe. Anajua haya maji ya zawa nimechota bombani, anaona. Lakini neno nadhar maana yake si kutizama kwa macho, ni kutizama kwa jicho la moyo, halafu uongezekewe na maarifa baada ya kuzingatia kile ambacho umekiona kwa jicho la moyoni. Ni masala ya kitaaluma, elimu. Kwa hiyo fanya research. Neno nadhar maana yake ni kuangalia kitaaluma. Fanya research, tafiti, jiulize, halafu upate jawabu ya utafiti wako na maswali yako. Falyanzur hadha al-insanu aljahidu, hebu naangalie huyu mwanadamu mpinzani anayepingana na maamuzi ya Mola wake. Aangalie nadhara tafakurin wa itibarin, aangalie muangalio wa kutumia akili yake akafikiri sana, kisha azingatie, awe na mazingatio. Kwa hiyo hii ni utafiti wa kitaalamu. Nini aangalie, nini atafiti? Ila amri hayatihi, astadi suala linalomweka duniani akiwa hai, maisha yake, uhai wake unategemea nini? Wewe uko hai, kipindi ambacho wewe uko hai ushawaona wengi wamekufa, wengine wanakufa wachanga, wengine wanakufa matumboni kwa mama zao, anakuja duniani si kiumbe hai. Wewe umebaki mpaka sasa, ushashuhudia maziko mengi, wakubwa kuliko wewe wamekufa na wadogo kwako wewe wamekufa, na unajua. Sasa wewe una ujanja gani ulokufanya uongeze siku wakakutangulia waliokutangulia ambao umewazidi umri? Uhai wako una umaintain mwenyewe, wewe hodari wa kujiongezea siku? Hapana. Kwa hiyo anatakiwa binadamu azingatie vizuri nyenzo zinazompa yeye uhai, haswa haswa chakula. Anategemea sana chakula binadamu. Sasa hebu aangalie chakula chake, na nimesema chakula kimetajwa kwa ujumla wake, taam, halafu Allah akafanya breakdown huku mwisho, akachanganua aina za vyakula. Chakula ni chakula tu, maziwa chakula, maji ya kunywa chakula, mboga ya majani chakula, matunda chakula, nyama chakula, nafaka chakula. Generally ni taam. Lakini hebu binadamu akae afikiri, afanye utafiti juu ya chakula chake kinachomfanya awe hai. Kaifa khalaqahu, vipi Allah amemuumbia chakula? Biqudratihi, kwa uwezo wake.
Wewe umeletwa hapa mtegemezi, vile unavyovitegemea umevikuta, ushatayarishiwa tayari. Sasa usiwe wa kukufuru kufuru tu, kupinga pinga tu. Angalia unavyobebwa, unavyofadhiliwa, na vitu vingine unatumia free of charge, hulipi gharama yoyote, na ni muhimu sana kwa maisha yako. Sasa hebu zingatia, alafu ndo useme Mungu hakuna. Hata kama yupo aachane na mimi, yeye na mambo yake na mimi na mambo yangu. We nani? Mambo yako umeyapata wapi? Basi binadamu anatakiwa awe na visaidizi vitakavyoisaidia akili yake kujitambua kwamba yeye ni kiumbe dhaifu, mtegemezi, na yupo anayemtegemea. Lazima awe na adabu naye. Kaifa khalaqahu biqudratihi, vipi Allah ameumba chakula cha mwanadamu kwa uwezo wake. Uwezo wa Allah ndio unaopatisha vinavyopatikana. Wayassarahu birahmatihi, alafu Allah amemrahisishia mwanadamu riziki zake, chakula chake kwa rehma zake, si kwa uwezo wa binadamu mwenyewe, ni kwa rehma za Allah. Wa kaifa hayya lahu asbab almaash, na pia mwanadamu azingatie vizuri namna gani muumba wake alivyomuandalia sababu zinazomwezesha yeye kuishi, alafu ndo apinge tu, akanushe tu. Wa khalaqa lahu ta'ama, Allah huyo amemuumbia mwanadamu chakula, alladhi bihi qawamu hayatihi, kwa chakula ndiyo anapata kuendesha maisha yake, anaishi. Angalieni sehemu zenye maafa, nchi za jangwa hazioteshi chochote, halafu zinaingia vurugu ya vita, wazee wanakufa, wanabakisha watoto ambao wako kwenye umri tegemezi, mayatima, hawana wa kuwatunza. Tizameni watoto wanavyodhoofika mpaka wakafa kwa njaa, chakula wamekosa. Wazee wameuawa, watoto wamesalimika, lakini hawakuwa na salama kwa sababu bado wako kwenye umri tegemezi, wanakosa chakula, wanakosa kinywaji. Baada ya muda mrefu na wao wanakufa kwa njaa na kiu. Kwa hiyo wewe unaomudu kujua wapi nitapata chakula, wapi nitapata maji, basi hicho chakula na maji zingatia umekipataje. Kimekuja tu chenyewe kikajileta mikononi mwako? Hapana, kuna aliyekuandalia. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa awe na adabu, azingatie vitu vingi, hata vile ambavyo kwa kawaida huwa anavipuuza akaviona vya kawaida, si vya kawaida, vinasimamiwa hivi. Thumma fassala dhalika faqala, Allah kataja taam kwa ujumla, halafu akachanganua, akatoa tofauti za vyakula. Faqala, akasema anna sababna almaa sabba, hatua ya awali mpaka nyinyi mkapata vyakula ni sisi ndo tunamwaga maji kwa kipimo. Asabu ni kumwaga au kumimina, kunyunyiza. Kwa hiyo Allah ndo ananyunyiza maji juu ya ardhi kwa kipimo. Kabla wewe hujala nanasi, embe, chungwa, Allah kafanya kazi hukumlipa, hulipii kodi. Mvua inanyesha tu. Kwa maeneo yetu hapa ambako tuna misimu mizuri ya miongo ya mwaka, hatulipi kodi kwa Allah kwamba tunahitaji mvua yenye lita milioni ngapi za maji, turutubishie ardhi yetu, tuoteshe mazao yetu. Allah mwenyewe ndo akakadiria miongo, msimu wa mvua tunapata mvua. Alfajiri unakuta kuna umande, maisha yanaenda, mara joto linazidi, mara baridi inazidi, yote yamekadiriwa. Wewe una enjoy maisha, unastaladhi na vyakula. Gharama iliyotumika kupatikanwa hivyo vyakula wewe wala huijui wala hulipi.
Basi unabaki kuwa jeuri tu. Allah ndo anasema anavyovifanya kumfanyia mwanadamu, halafu ndo anashangaa mwanadamu huyu kuwa kafiri, hamfahamu muumba wake, na hata akimfahamu hataki kutii amri zake, hana mahusiano naye mazuri. Anna sababna almaa sabba, Allah anasema sisi ndo tunaomwaga maji, tunaonyunyiza maji kwa kipimo, na kasisitiza sababna almaa sabban, kuonyesha kwamba maji ni maji kama mnavyofahamu tabia ya maji. Maji ni mazito, maji hayakai mahala pasipokuwa na hifadhi, labda kama hivi kwenye bakuli, kwenye ndoo, kwenye pipa, au yametiwa kwenye bofu. Lakini Allah akayaweka juu maji angani, kwenye mawingu ni maji na sifa yake ile ile ya maji. Yakianguka kuja chini, hayashuki yote lile wingu ukaona limeanguka chini, yanakuja kwa kipimo, vinyunyu vidogo vidogo, havimuathiri hata mtu wala haviathiri mimea yako michanga inayochipua kwa uzito wa yale matone ya maji. Mimea yako michanga bado itanufaika kwa maji yale. Kwa hiyo kasema kwamba kuna mahesabu ya hali ya juu yanatumika wakati wa kuyateremsha yale maji. Sababna almaa sabba, na akitaka kuleta mvua ya maafa, maangamizi, mnaona anachofanya. Lakini haya yenye manufaa anayaleta kwa kiasi, kwa kipimo, kwa mahesabu, ili yawe ni maji yenye manufaa. Ai, maana yake anna biqudratina, sisi kwa uwezo wetu, yeye Allah kwa uwezo wake. Anzalna almaa minas sahabi, tunateremsha kwenu maji kutoka mawinguni. Alal ardi, tukayaweka hapo juu ya ardhi. Inzalan ajiba, uteremkaji wa maajabu. Wala kule juu hakuna mapipa kwamba yale maji yamehifadhiwa kwenye mapipa, yako tu angani kwenye space, tena mengi yakimwagika watu kwenye mabonde, mnaona yanavyotiririka humo, yakafanya erosion. Mahala mwingine yakajaa kwenye maeneo ya kilimo, yakaharibu mazao. Wale wanaoitwa wazembe waliojenga mabondeni, yakaharibu nyumba zao. Yote yalikuwa yako hapo juu angani, futi 3000, 2500, 3500. Allah anayateremsha maji mengi, lakini hayaji kwa maafa yakaanguka yakadhuru viumbe. Kwa hiyo kuteremka kwa maji kutoka juu, yanateremka kimaajabu. Hawazingatii hili wanadamu. Pointi ya kwanza ambayo ndo chanzo cha kupata wanadamu chakula. Ardhi huwa imekufa, kuhuika kwa ardhi, kurutubika kwake mpaka ikaruhusu miti na mimea kuota ni kwa kupata yale maji. Ni mahesabu matupu na ni maajabu yanayofanyika, lakini wala hatuzingatii. Thumma, kesha baada ya kumimina au kunyunyiza hayo maji, shaqaqna al-ardha shaqa, tunaipasua ardhi mpasuo wa maajabu vile vile. Shuquq ni nyufa au mipasuko. Shaqaqna al-ardha, tunaipasua ardhi. Shaqa, mpasuo wa maajabu pia. Ai, maana yake shaqaqna al-ardha, tunaichana ardhi. Bikhuruji nabati minha, kwa kuruhusu miti na mimea itoke kwenye hiyo ardhi. Shaqqan badia, mpasuko unaostaajabisha pia. Mpasuko huu ni kwamba ardhi nature yake ni ngumu. Siku za jua kali, hata ukiambiwa uchimbe kaburi Mnachimba kuanzia saa 2 mpaka saa 6, maiti kesha kwenda, mkaambiwa bado hatujafikia. Watu pale wana sururu, wana majembe, wana tindo, wana mitaimbo, wana misaha, wana nini, lakini unapiga kwenye ardhi, msaha hauingii hata sentimita 1 chini. Ardhi ngumu. Sijui hili mnaliona au wengine ndo watu wa mjini hamujui tabia ya ardhi. Lakini ninavyojua mimi hakuna mtu wa mjini, wote watu wa mjini wanakwao mashamba, wanajua tabia ya ardhi, iwe ya jiwe, iwe ya udongo mwekundu, iwe ya kinamo. Ardhi ikiwa kavu inakuwa ngumu na si rahisi kuotesha mti juu yake. Ardhi kavu kama vile ukichimba, ukifukia mgomba unanyauka, ukiweka jimbi litakauka. Ardhi haina uhai. Lakini akishaimwagia yale maji Allah, ardhi ile ngumu inapumbaa, inakuwa laini, nyepesi. Mti au mmea unapoanza kuota kutoka kwenye mbegu yake, tuseme hata iwe mdoriani ndo ambao mnapasua mbao, lakini kokwa ya mdoriani, ulikula doriani ukaitupa mahala pakavu, itakaa mwaka mzima, itakauka mpaka uone haina tena maisha. Siku ikinyesha mvua, mahala pale pakipata maji, kokwa ile itataharaki, itafanya uhai. Utaona baada ya siku 2 au masaa tu inaanza kuota mche kwa juu na inatoa mzizi unapinda kwenda chini. Mzizi unaweza ukaufikicha kwa vidole vyako viwili hivi, mchanga laini, lakini mzizi ule laini unaweza kupenya ndani ya ardhi wenyewe. Kwa hiyo ile ndo jinsi ardhi inavyopasuka au inavyochanika, inaruhusu mzizi kupenya ndani yake, halafu unasafiri unaenda ndani kama mbu anavyotoboa kwenye ngozi ngumu ya binadamu, na akalenga mahala panapo current ya damu inapita, sema hapa nitapata mlo kwa urahisi. Ana akili yake ya kujua kwenye ile mishipa, anasikiliza hapa mkondo upo, anapenyeza pale mrija wake, ananyonya. Kwa hiyo na mzizi nao unatoboa ardhi ukaingia ndani masafa ya futi kadhaa au sentimita kadhaa, inategemea na aina ya mti. Miti mingine mizizi yake mirefu, unaweza ukaupanda hapa mzizi ukafika mpaka mita 50. Yani unasafiri tu unaenda. Sasa tabia ya ardhi inapokuwa kavu na inapopumbaa kwa kupata maji mpaka mzizi ukawa una uwezo wa kupenya ukenda. Hiyo ndo Allah anayoisifia hapa kwamba anaipasua ardhi yenyewe, inaachia mzizi unapita. Wewe unachokata vigongo vya mhogo, unaita mbegu, unaikata kwa kisu. Ukishapiga tuta lako au korongo au unachomeka tu, unakwenda zako nyumbani. Muhogo baada ya siku 3 ukija ushachipua, unatoa majani, na ndani ukivuta kile kisiki kina mizizi. Ukiuacha baada ya miezi 6 au mwaka, mizizi ile ishavimba. Ina uwezo gani mizizi dhaifu kutanua ikavimbisha ardhi ikakaa upande, muhogo ukanenepa au kiazi? Mnanifahamu? Allah anatufundisha sisi binadamu na ujanja wetu, hayo mambo anatufanyia yeye. Wewe ukishachomeka kisiki cha muhogo mwenyewe unakiita mbegu, ukishakichomeka kwenye udongo unarudi zako nyumbani. Pale pana kazi inafanyika saa 24 usiku mchana, wewe hupo. Allah ndo anasema thumma shaqaqna al-ardha shaqa, sisi baada ya kunyesha mvua Ndo tunairuhusu ardhi ipasuke, mpasuko wa maajabu, ukaruhusu mizizi dhaifu laini iweze kupenya na kuingia ndani ya ardhi. Kazi ya Allah inafanyika, anakuhudumia wewe kukutayarishia chakula. Hatimaye unakuja kuchimba ukapata muhogo, ukapata majimbi, ukapata nini na nini kwenye ardhi hii. Hulipii kodi ya mwenye ardhi. Sasa halafu pia humjui Mungu kwa hapo, bado unaona mambo unayofanya kwa ujuzi wako tu mwenyewe. Faambatna fiha, baada ya kumwaga maji na tukaifanya ardhi iwe laini ichanike, faambatna, tunaotesha. Yani Allah ndo anaotesha, anaruhusu kuota. Fiha, katika hiyo ardhi yenu hiyo, haba, tunaotesha vyakula vya nafaka. Sasa anaanza kutaja mchanganuo wa vyakula. Faambatna fiha, basi huwa sisi ndo tunaootesha katika hiyo ardhi haba. Hubub ni vyakula vya nafaka kwa ujumla wake, mahindi, ngano, mtama, mchele au mpunga, choko, nafaka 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 hizo, hasa zile zenye pumba ndio inaitwa hubub. Wa inaban, na ardhi hiyo hiyo tunaotesha miti ya aina ya zabibu, inab, zabibu. Wa qadba, tunaotesha kwenye ardhi hiyo hiyo mboga mboga, mboga mboga. Ardhi ndio hiyo hiyo moja, tunaotesha aina mbalimbali za vyakula vyenu. Fa anbatna fiha, huwa tunaotesha kwenye hiyo ardhi iliyomwagiwa maji, haba, vyakula vya nafaka, wa inaban, na vyakula vya matunda kama zabibu, wa qadba, tunakuotesheni mboga mboga mchicha, tembele, sijui wanaita watu wa bara tembele, watu wa Unguja wanaita mtoriro, Wapemba wanaita mriba. Unaota kwenye ardhi. Fa akhrajna bidhalika almai, huwa tunaotesha kwa hayo maji tunayoyamwaga juu ya ardhi, anwal hububi, aina mbalimbali za vyakula vya nafaka, wanabatati, na aina mbalimbali za mimea yenye umri mfupi, miezi mitatu ushavuna inakufa, kama tungule, miezi mitatu tu, na ukishazaa imesheheni, ukishavuna tungule zako na mmea ushamaliza umri wake, unajifia, unapanda mingine. Namna mbalimbali za mimea. Haba, tunaotesha nafaka. Yaktatu nasi bihi, watu wanapata chakula kwa nafaka, wanapata ubwabwa, wanapata ngano na vitu vingine kutokana na nafaka. Wayadakhirunahu, na wanakiweka hakiba. Anavuna mtu msimu huu wa mazao, anaweka chakula cha kutumia mwaka mzima nyumbani, anatumia kidogo kidogo, wakati shambani anaimarisha shamba kwa kupanda mazao mengine. Anakutoleeni Allah chakula cha kutosha, mnakula na mnaweka hakiba. Wa inaban, tunaotesha na miti ya matunda kama zabibu, shahiyan ladhidhan, ni matunda ya aina mbalimbali ambayo yana manufaa mengi mwilini, halafu yana ladha nzuri kwa mlaji. Unaenjoy kula tunda apple, chenza, chungwa, ndizi, ladha nzuri, halafu manufaa yake mwilini mando yanayokupa uhai. Hata ukaenda kwa daktari, bwana, pendelea sana kula matunda na mboga za majani, una upungufu sijui wa material gani na gani na gani. Uhai wako wenyewe ni tegemezi, Unahitaji virutubisho kadhaa, lazima vifanyiwe tajdid, renewal mwilini kila siku. Replacement ya vitu vinavyotoka vinapatikana kwa kupitia chakula unachokula, na ukajiona uko mzuri, una afya. Nani anagharimika kukutayarishia chakula? Ni Mola wako. Alafu anasema humjui, eh? Nani alikuwa ni sababu ya wewe kuja duniani? Ni Mola wako. Ndio maana akataja kule mwanzo, tumekuumbaje? Umeumbwa kwa nini? Kwa hiyo kwanza akataja ujijue wewe ulivyoandaliwa mpaka ukawa hivyo ulivyo. Halafu anakukumbusha Allah bado pamoja na kuwa hivyo ulivyo, bado anakuhudumia kwa kukutayarishia vyakula. Chakula unachokula kila siku, Allah ndo anagharamika kukutayarishieni chakula. Kwa hiyo kwa kupitia maji ninairutubisha ardhi, inaruhusu mizizi kupita ndani yake, halafu nyinyi mkawa mnapata chakula. Ardhi inaotesha tu miti ya aina mbalimbali na mimea ya aina mbalimbali kwa ajili ya chakula chenu. Wasaira albukhul, tunaotesha katika ardhi hiyo aina mbalimbali za mboga mboga. Mimma yukalu ratban, katika vitu ambavyo vingine vinaliwa vibichi kama matango, matikiti maji na nini, hampiki, mnakula fresh matunda, chenza, chungwa. Allah ndo anakuotesheeni. Hata ukasema la ndijani, na wewe ndijani si kwenu, lakini mtu wa ndijani hali machungwa yake yote aliyopanda, na wewe unaenda Kwerekwe unayakuta. Mengine yanatoka Tanga, unaambiwa asali ya Tanga hiyo, jinsi walivyo waongo. Chungwa na asali ladha yake inafanana wapi na wapi? Chakula chenu Allah anakutoleeni katika hii ardhi, bado hamumtambui, mnasema hayupo, hakuhudumiini. Wazaitunan, katika aina ya vinavyoota juu ya ardhi tunaotesha miti kama zaituni, wanakhla na tende. Zaitun hapa kwetu Afrika haioti miti hii, inaota sana kwa wingi Mashariki ya Kati hapo na baadhi ya nchi za Asia, zaituni. Lakini matunda yake ni chakula na mbegu zake hutumika kutoa mafuta, inaitwa mafuta ya zaituni. Kwa ujumla ni mti wenye manufaa mengi, kwa sababu virutubisho vinavyopatikana kwenye matunda ya mti huu vina umuhimu mkubwa sana kwa mwili wa binadamu. Kwa hiyo Allah kataja kwenye general name taam, chakula, alafu ndo anafanya mchanganuo wa aina za vyakula. Wanakhla, na tende, tukuotesheni tende. Sote tunajua tende, tunakula tende, japo sisi hatulimi sana tende, lakini ni chakula Allah akatuandalia manufaa kwa viumbe. Ai, maana yake wa akhrajna, na tunatoa pia kwenye ardhi. Wa akhrajna kadhalika, tunatoa vile vile ashjara zaituni wan nakhili, miti ya zaituni na miti ya tende, miti inayozaa matunda ya zaituni na miti inayozaa matunda ya tende, mizaituni na mitende. Yakhruju minha zait, kutoka kwenye mizaituni mnapata mafuta ya zaiti. Ni mafuta yenye faida sana mwilini mwa binadamu. Waratba watamra, pia tunaotesha tende. Rutab ni tende zile ambazo fresh zimewiva mtini, zinachumwa, zinaliwa, zina ladha ya aina yake, halafu pia zina faida mwilini za aina yake. Na tamri ni ile ambayo baada ya kuchumwa kwenye mti inafanyiwa treatment, ikawa kama vile inavyosafirishwa ikaja huku kwetu, ukaikuta imevumbikwa, iko kama ina asali ndani yake, tamu sana, inaweza ikakaa muda mrefu bila kuharibika, na ina manufaa makubwa mwilini mwa mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallama Alikuwa wakati mwingine anaongea kama daktari, anawaambia waliofunga, pendeleeni mkifunga kufuturu kwa maziwa. Yaani siku ukifunga chakula chako cha awali kiwe maziwa. Chakula cha mwanzo unachoingiza basi uingize maziwa, na si lazima upige lita moja au lita moja na nusu, hata funda moja tu iwe ndo chakula kilichotangulia. Sababu Mtume akasema liannaha fitra, kwa sababu maziwa ndiyo umbile. Kuna kila mahitaji yanayohitajika. Ukiingiza tu maziwa, kila kitu kinakwenda sehemu yake mwilini, kina activate sehemu zilizokuwa zimedorora kwa kukosa huduma ya chakula kwa muda mrefu. Alikuwa Mtume akila vyakula vyote, akishamaliza kula anasema Allahumma barik lana fima razaqtana wazidna khairan minhu au warzuqna khairan minhu. Ewe Mola wetu, tubarikie kwenye hizi riziki tunazokula na utupe nyingine bora zaidi kuliko hizi. Yani kala chakula, anamuomba Allah ampe baraka kwenye alichokula na ampe kilicho bora kesho yake kuliko alichokula leo. Lakini mara zote anasikika akinywa maziwa husema rabbana barik lana fima razaqtana wazidna minhu, ewe Mola wetu tubarikie kwenye hichi ulichoturuzuku na tuongeze tena. Hasemi tupe bora kuliko hichi, kwa sababu hakuna chakula bora kuliko maziwa. Binadamu na wanyama wote walio hai, chakula chao Allah alichowaandalia ni maziwa. Wakizaliwa tu wanakunywa maziwa, yameandaliwa, ni mlo uliokamilika kwa mahitaji yote ya kuimarisha kila kitu kilichomo mwilini. Kwa hiyo kasema aliyefunga ajitahidi kifungua kinywa chake, kikata saumu chake, anywe maziwa, kwa sababu maziwa ni fitra, ni umbile. Kunywa maziwa, halafu nenda kaswali maghrib, tena ukirudi utaenda kula ndizi mbivu, boga, tambi na vinginevyo. Umefahamiana eh? Lakini ukikosa maziwa, anasema basi cha pili, second alternative, tumia tende, lianna fiha baraka, kwa sababu tende ni chakula chenye baraka sana, na tende nayo inasifiwa kwamba imesheheni mahitajio mengi katika virutubisho vinavyohitajika mwilini, tende. Kwa hiyo kula tende japo kwa moja, sukutua uondoshe ile ladha, maana usende kwenye swala halafu huku kuna vipande vipande vilivyobaki menoni unachakua ukameza ndani ya swala. Kula ndani ya swala hairuhusiwi. Kwa hiyo uende pale kwenye swala kinywa chako kiwe safi, lakini piga tende kwanza, halafu safisha kinywa ndio ukaswali. Kula utakuja kula ukishamaliza kusali, lakini tumboni ushatia tende, inafanya kazi. Uchovu wote wa siamu mchana unaondoka. Chakula cha kutosha tende. Anasema ukikosa na tende, third alternative, tumia maji, liannaha tahur, kwa sababu maji ni tahur. Maji yanasafisha, ni kitu cha kusafishia. Napeleleza siku umefunga halafu unafuturu kwa maji, uangalie kijasho chembamba kinakutoka. Once ukishakunywa tu unatoka jasho. Kwa hiyo hivyo vitu vitatu ndo kasema hivi muhimu kwa aliyefunga apende kutumia hivi kufungulia: maziwa au tende au maji. Piga maji halafu kaswali. Ukipata maziwa ndo bora zaidi. Nafasi ya pili tende. Ukupata maziwa wala tende, basi maji tu. Piga gao la maji halafu nenda zako ukaswali. Kwa hiyo akataja hapa Allah namna mbalimbali. Hayo maji hapa kayataja mwanzo, ndo anayoyateremsha kutoka juu, yakachanganyika na ardhi, ardhi ikapata uhai, ikaruhusu ardhi kuingiliwa na mizizi ya miti na mimea ya aina mbalimbali. Anakutayarishieni nyinyi chakula. Wa hadaika ghulba, pia kwa maji hayo tukishaweka ardhini, ardhi inaruhusu kuota mabustani. Hadaika ni mabustani ya miti, ghulba iliyofungamana, Yani mashamba kule kwenye miti mikubwa, mishelisheli, mifenesi nini, ikiwa imekusanyika pahala miti mingi, hiyo ndio inaitwa hadika. Kwa hiyo hadaiqa ni jamu ya hadika. Tunaotesha baada ya ardhi kumwagiwa maji miti inayofungamana mingi mikubwa, hadaiqa ghulba, miti ambayo matawi yake yanaingiliana, imestawi baada ya kupata maji. Ai maana yake wabasatina kathiratil ashjari, tukishamwaga maji juu ya ardhi tunaotesha mabustani yenye kusheheni miti, wingi wa miti. Kathiratul ashjari, ina miti mingi. Miti ilikuwa imedhofu, majani yote ya manjano, ikipiga wingu la mvua, ikimwagika, siku ya pili tu unaona imechange, kuna greenish katika eneo, miti imechangamka, majani yamekunjuka, yalikuwa yamesinyaa yanakunjuka kwa sababu ya maji. Wa hadaiqa ghulba maana yake wabasatina kathiratul ashjari, tunaotesha na mabustani ambayo yana miti mingi. Multafatul a'dhan, multafatu al-aghdan al-aghsani, miti ambayo matawi yake yameingiliana ingiliana. Unaweza kusikia tu upepo unavuma, mnazi unasuguana na tawi la mwembe, mwembe na mwembe, mwembe mwembe na mwembe wa jirani, imeingiliana matawi. Raha unaona. Chanzo Allah kaleta maji, kaotesha vitu vyote hivyo. Sio hivyo tu, wafakihatan, pia tunaotesha kwa maji hayo matunda. Fakihatan maake fawaki, matunda. Wa abba, pia tunaotesha na majani. Kuna mtu alimuuliza Abdullah ibn Abbas, kwa sababu Abdullah ibn Abbas alikuwa na maarifa ya kutosha kwenye Qur'ani, anafahamu. Kasoma hizi aya, maneno yote haya kafahamu maana yake. Alipofika hapa abba, akaemewa, asema sahihi, abba ndo nini anaotesha hapa Allah? Kenda kwa mtaalamu akamuuliza, mama ana abba, hii abba maana yake nini? Sijafahamu hapa. Ni aina ya vyakula vinaota katika ardhi baada ya ardhi kumwagiwa maji, lakini hakufahamu abba maana yake nini. Ibn Abbas akaambia, hiya shihabun, haya ni majani tu ya kawaida. Yar'a fiha al-an'am, chakula cha wanyama wenu, ndago, nyasi, magugumua na vinginevyo, ndio yameitwa kwa jina hilo abba. Kwa nini hata haya majani yakaambiwa falyanzuri linsanu ila taami, majani ni chakula cha mwanadamu? Ndiyo, majani haya pia ni chakula cha mwanadamu na ni muhimu sana kwa mwanadamu. Haya majani, ukoka, ndago, nyasi, magugumua na mengineyo ni muhimu sana, ni chakula cha mwanadamu. Lakini hapa kuna vyakula ambavyo mwanadamu anatumia directly na viko vyakula ambavyo anatumia mwanadamu indirectly. Haya majani anakula ng'ombe na mbuzi, lakini hata wewe mchunga unapenda kuona mbuzi wako katononoka, ana afya. Ukimkamua maziwa wakati anashiba, anatoa maziwa mengi. Kwa hiyo yale maziwa unayoyataka basi ni kutokana na shibe ya mnyama ambaye hana chakula chengine zaidi ya majani. Humpikii samaki kama paka ukasema ng'ombe wangu nataka leo nimpe samaki. Hahitaji samaki, ni majani ndo anategemea. Kwa hiyo ng'ombe wako anayekupa maziwa anakula majani. Kwa majani yale anashiba, anatengeneza afya nzuri, na mazao yanayotokana na ng'ombe huyu yatakuwa ni mazuri vile vile. Ni faida yako. Akipata mimba, madamu anashiba, mtoto pia tumboni atakuwa na afya. Utapata mtoto wa ng'ombe aliyekuwa na afya mzuri, we mwenyewe utapenda. Kwa hiyo yote ni chakula chenu, kama ambavyo aya zitamalizia hapa mbele kidogo. Ai maana yake wafakihatan wa abba, Tunaotesha juu ya ardhi baada ya kuimwagia maji. Wa anwaa alfawakiha wathimara, tunaotesha aina mbalimbali za matunda. Fawakiha wathimar ndo hayo hayo matunda. Kama akhrajna ma taraahu albahaim, kama ambavyo pia kwa maji hayo hayo tunaotesha juu ya ardhi ma taraahu albahaim, majani ambayo yanakuwa ndiyo chakula cha wanyama wenu, wanyama hoa, mbuzi, ng'ombe, ngamia, kondoo, wanakula na wao majani. Qala al-Qurtubi, amesema Imam Qurtubi, al-abu, hili neno abba maana yake ma taakuluhu albahaim, ni majani yanayoliwa na wanyama hoa, hawa wanyama wetu ndio yanaitwa abba. Min al-ashab, katika majani majani tu yanayoota bila ya kupandwa na binadamu. Lakini mahala ambapo panakuwa pana dhiki ya majani, hapana uoto wa asili, hata haya watu wanagharimika wakafanya irrigation wakapanda, kwa sababu amali yao kubwa ni ufugaji. Kwa hiyo wanatengeneza maeneo, wakaandaa mazingira ya umwagiliaji, wakayapanda majani haya kwa ajili ya malisho ya wanyama wao. Wako watu wanakaa kwenye ardhi mbaya kame, kwa hiyo wanahitaji wao kutumia juhudi za ziada ardhi zile ziwe zina manufaa. Wanafuga mifugo, kwa hiyo ili kurahisisha malisho ya wanyama wao wanapanda maeneo makubwa majani na wanagharimika kuyamwagia maji. Kwa hiyo kuna mambo ambayo maji ambayo anamwaga Allah, lakini kuna wengine watu wanajuhudi sasa hivi baada ya kupata teknolojia, hata watu wanaoishi majangwani wanalima tungule, nyanya, mabiringanyi, matango kwenye greenhouses majangwani huko wanapanda apples, na apple linaota kwenye eneo za nchi za baridi, lakini wanajua tu hili linastawi kwenye digrii ngapi, baridi gani. Kwa hiyo wanaweka ACs kwenye greenhouse, wanalima watu huko Arabuni na Israeli, na wanapata matunda mengi, wanasupply kwenye masoko wakapata riziki zao. Lakini hata kama umefanya umwagiliaji, Allah ndiye muoteshaji. Mmefahamiana hivyo eh? Kwa hiyo Allah ndiye muoteshaji, ndo mwenye ardhi na anayefanya vile vitu, tabia ya ardhi ifanye kazi kama vile ilivyopangiwa. Vyote alivyovitaja hapo Allah, kuanzia falyanzuri linsanu ila taamihi, hebu mwanadamu na aangalie chakula chake, alafu ndo aseme Mungu hakuna. Yeye anapataje chakula? Anna sababna almaa sabba, sisi ndo tunaomwaga maji kwa kipimo yakaja ardhini. Thumma shaqaqna al-arda shaqa, halafu tukaipasua ardhi ikaruhusu mizizi ya miti na mimea, ikapasuka mpasuko wa ajabu mpaka ardhi kavu ilikuwa, lakini inaweza kutanuliwa na mzizi ukavimba ukapata muhogo mnene au kiazi tona kikubwa. Kuna viazi kule kwetu mbegu yake inaitwa mwendachi, yaani hicho huking'oi tu kwa kuvuta na mkono, shote uwe na zana, maana shimo lake linaweza kukaribia kimo cha mtu, kinakwenda chini alafu kinanenepa sana. Na hiyo ni mbegu ambayo kiazi chake kuanzia siku ulichokipanda unaweza ukavuna baada ya mwaka mmoja au mwaka mmoja na nusu. Kinakwenda chini na kinanenepa. Wengine hufanya ujanja, wachima shimo chini wakatandika plastic au bati, halafu ndo wakajaza udongo wenye mbolea wakakipanda hicho kiazi. Kwa hiyo kinakwenda chini, kikifika kwenye plastic hakiwezi tena kwenda, kwa hiyo kinatanuka unene, wanapata burungutu kubwa la kiazi. Sio wanadamu wajanja, wanachikwepa ile kwenda chini sana, kwa hiyo kinatanuka kwa unene wake. Allah ndo anafanya, akasema ardhi kaiwezesha iwe na tabia hiyo, kupasuka, kuachia, ikaruhusu mizizi miembamba miembamba au mizizi laini laini. Wewe tazama kama kiazi tona si kigumu, ukati kwa shoka kile kisu tu, Lakini kinapasua ardhi, kinavimbisha hivi, ardhi inaachia yenyewe, eneo kubwa ikatawaliwa na mzizi ule. Nani anafanyayo? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Faambatna fiha, tunaotesha katika hiyo ardhi, haba, vyakula vya nafaka, wa inaba, na zabibu, wa qadba, na mboga mboga. Watu wa sayansi ya lishe wanajua hizo aina za vyakula. Kwenye nafaka tunapata nini kwa wingi? Sema carbohydrate. Kwenye hiyo haba nafaka, ainaba, kwenye mbegu kama hizi zabibu, mafuta yake yanatupa nini mwilini? Ni aina fulani ya nutrients ambazo ni aina adimu, zina kazi maalumu muhimu sana kwa vitu sensitive kama macho, masikio, neurons, ile mishipa mishipa ambayo inafanya kazi muhimu za hisia hisia, navyo huwa inastawi kwa chakula vile vile, vinapatikana kwa wingi kwenye vitu kama hivi. Jamaa ana akili sana, mishipa yake ile ya hisia iko vizuri, imerutubika. Mwingine ukimwona ukifundishwa sasa hivi kasahau, yani ana upungufu wa vitu, hajashiba huyu. Ukiona ana kitambi kajaza mapembe sana na dagaa la kuosha, lakini kuna mahitajio mengine mwilini, kuna vitu vingine vimekosa kustawi. Humu mwilini mna vitu vingi na vyote vinastawi kwa chakula. Sasa usile chakula cha aina moja tu ukajiona umeshiba, umejaza tumbo, hujashiba. Kwa kunahitajika vitu vingi kutoka kwenye sehemu mbalimbali za vyakula. Kwa hiyo kwenye zabibu tunapata vitu vya aina yake. Kwenye kadhba, mboga mboga za majani, mnapatikana vitu vya aina yake. Vyote ni muhimu mwilini. Wazaitunan, na kwenye kama zaituni, wanakhla, na tende, pia mna mahitaji muhimu sana mwilini. Wa hadaika ghulba, pia tunaotesha kwa maji haya machaka makubwa makubwa ya miti iliyofungamana, na kwenye miti pia tunapata matunda ya aina mbalimbali. Wafakihatan wa abba, tunapata pia na matunda yale maarufu, wa abba, na majani ya malisho ya wanyama. Yote yanaota juu ya ardhi hii hii kwa msaada wa mvua anayomwagilia Allah subhanahu wa ta'ala. Akamalizia kusema mataan lakum, vyote hivyo tumeviandaa kwa ajili ya matumizi yenu. Mataan lakum ni kwa ajili ya mahitaji yenu nyinyi binadamu, wali an'amikum, na kwa mahitaji ya hawa wanyama wenu, kama hiyo iliyomalizia abba. Fenesi pia na ng'ombe anakula, si mnaona? Na wewe unakula fenesi na ng'ombe anakula. Muhogo, ndizi, ng'ombe anakula. Kwa hiyo vyote ni vyakula. Mataan lakum wali an'amikum, haya tumeandaa ni mahitaji yenu na mahitaji ya wanyama wenu. Wote ni wa Allah, sisi wa Allah, wanyama wa Allah. Lakini kwa sababu sisi tumepewa dhamana ya ukhalifa, hivi vitu Allah huvinasibisha na sisi. Walladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, Allah ndiye aliyekuumbieni nyinyi wanadamu vitu vyote vilivyopo ardhini ni kwa ajili yenu, kwa sababu mmewekwa kwa malengo, mahitaji yenu yote mmekamilishiwa. Alafu bado mnasema hamumjui Mungu. Yeye ana yake na sisi tuna yetu. Inaingia akilini kweli? Mataan lakum, haya yote ni kwa ajili ya manufaa yenu, matumizi yenu. Wali an'amikum, na kwa ajili ya matumizi ya chakula cha wanyama wenu. Yani maana yake akhrajna dhalika, tumetoa hivyo vitu tulivyovitoa, wa ambatnahu, tukaviotesha juu ya ardhi yenu hiyo, liyakuna manfaatan wa maasha, ili iwe ni manufaa na vitu vya kukupeni nyinyi maisha. Munaishi kwa sababu mnategemea riziki. Vitu hivi muhimu kwa maisha yenu. Anbatnahu, tumeviotesha. Akhrajna dhalika wa ambatnahu, Tumevitoa vitu hivyo juu ya ardhi, wa ambatnahu, na tukaviotesha juu ya ardhi, liyakuna manfaatan wa maashan lakum ayuha nnas, ili viwe ni vitu vyenye kunufaisha nyinyi na kukupeni maisha enyi watu, walianamikum, na pia ni kwa manufaa ya maisha ya wanyama wenu, ngamia wenu, ng'ombe wenu, mbuzi wenu, kondoo wenu na nyie wenyewe. Kwa hiyo Allah ndo anayetugharamia, Allah ndo anatuhudumia, halafu tunakatisha mawasiliano naye, tunamsahau. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, wa fi hadhihi alayati, aya hizi zilizoorodheshwa hapa, imtinanun ala alibadi, ni kukumbushwa neema. Allah anawakumbusha waja wake neema zake. Wa fiha, na katika aya hizi ambayo Allah ametuorodheshea neema anazotuneemesha, istidlalun bi ihyai nabati min al-ardi alhamida, ni dalili tunayotakiwa tuchukue sisi kama binadamu. Allah anatuonesha dalili, anaotesha mimea na miti iliyo hai juu ya ardhi iliyokuwa imekufa. Dalili tunayochukua hapa, Allah anatupa dalili ya kwamba huotesha miti na mimea ikawa ina uhai na afya ikafika kuzaa juu ya ardhi ambayo ilikuwa imekufa. Kabla hajaimwagia maji, ardhi haikuwa na uwezo wa kuotesha chochote. Pasingekuwa na miti, pasingekuwa na nafaka, pasingekuwa na chochote kinachoota juu yake. Lakini kaanza kusema anaimwagia maji, ardhi inarutubika, inatononoka, halafu ndipo inapata uwezo wa kuotesha vitu mbalimbali juu yake vinavyokuwa ni manufaa yenu nyinyi na wanyama wenu. Dalili hii hii ya kwamba ardhi ilikuwa imekufa akaihuisha, athari ya uhai wake mkaona manufaa yake, basi hii hii muitumie na nyinyi kama ni dalili ala ihyai al-ajsami baada ma kanat izaman baliya. Anao uwezo Allah kwa kupitia ishara hii wa kuifufua miili ya watu baada ya kuwa ilishaoza katika ardhi kwa muda mrefu na ikawa ni mifupa iliyovurugika ndani ya udongo. Wa ausalan mutafarriqa, na viungo vya mwili wa mtu vilikuwa vishasambaratika, hujui hichi cha wapi na hichi cha wapi. Kazikwa alikuwa na mwili wenye mifupa na nyama, nyama inaoza inakimbia haraka, inabaki ile skeleton, na skeleton nayo inafunguka kiungo baada ya kiungo. Mifupa mingine inaoza haraka, mingine inachukua time kidogo inabaki, lakini hata nayo ikikaa kwenye ardhi kwa muda mrefu inaliwa na ardhi. Lakini anasema kuliwa kwa nyama zenu na mifupa yenu na ardhi si ishara ya kwamba mmepotea. Bado Allah anajua mko wapi na atakupateni vipi. Kwa hiyo kama ardhi ambavyo hufa ikahuika, na nyinyi mtakufa halafu mtakuwa hai tena. Ndo anavyosema huyu bwana hapa Ibn Kathiri. Allah anatusomesha somo. He teaches us a lesson. Anatusomesha somo. Kama mnavyoona ardhi hufa halafu ikahuika, na nyinyi mtakufa halafu mtahuika tena. Kwa leo inatosha aya hizo, ila kama dasturi narudia tena mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalla lamma yaqdi ma amara. Hapana, mwanadamu hapaswi kuwa hivyo, jeuri, mkaidi, msusuavu, lakini anaishi hivyo mpaka siku ya kufa. Malaika wanashangaa, wanasema huyu anaondoka, lakini hajatekeleza chochote katika yale aliyoamrishwa. Yeye kajifanya wa mjini, ni mtu wa kukonga moyo na kustarehe tu, kaletwa hapa aenjoy tu anavyofikiria. Kwa hiyo anaenjoy mpaka siku ya kufa, anakufa kafir, asi. Malaika pia wanaochukua roho wanashangaa, huyu mtu vipi? Mbona ana muda mrefu hapa, miaka 60 kakaa hapa, halafu hajafanya chochote, hajatimiza malengo, anaenda vibaya huku huko anakokwenda. Kalla lamma yaqdi ma amara, sivyo anavyofanya binadamu.
Anaondoka hali ya kuwa hajatimiza chochote katika aliyoamrishwa. Falyanzuri linsanu ila taamihi, hebu mwanadamu na aangalie chakula chake, asifurahie kukiona kwenye sahani tu, akashika uma mkono wa kushoto akalia na kisu mkono wa kulia, anakula kwa uma mzungu. Maana aangalie Allah alivyomwandalia hivyo vyakula. Allah anasema anna sababna almaa sabba, sisi ndo tulonyunyiza maji kwa kipimo juu ya ardhi. Thumma shaqaqna al-arda shaqa, halafu tukairuhusu ardhi, tukaiamrisha ardhi iachie, iruhusu mizizi kutembea ndani yake, itanuke, itengeneze mahitaji ya viumbe. Faambatna fiha, tukawa tunaotesha kwenye ardhi hiyo haba, vyakula vya nafaka. Wa inaban wa qadba, tukaotesha na zabibu na mboga mboga. Wa zaitunan wa nakhla, tukaotesha miti kama zaituni na mitende. Wa hadaiqa ghulba, na miti tu iliyokuwa mikubwa imefungamana matawi yake. Wa fakihatan wa abba, tukaotesha na matunda na majani ambayo ni chakula cha wanyama. Vyote hivyo mataan lakum wa lian'amikum, ni matumizi yenu nyinyi binadamu na matumizi ya wanyama wenu, kwa sababu nyinyi ni viumbe munaishi kwa kutegemea chakula. Kwa hiyo Allah ndo anakuteremshieni kwa uwezo wake namna mbalimbali za chakula nyinyi na wanyama wenu. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Samahani, darasa leo zuri, alhamdulillah. Nataka nijue kitu kimoja. Hivi tuna shiriki kubwa ni ipi na shiriki ndogo ni ipi? Nataka nielewe katika hizo shiriki.
Shirki kubwa ni kuchukua sifa anayostahiki kusifiwa Allah subhanahu wa ta'ala ukaipeleka mahala pengine pasipokuwa kwake yeye, ndio shirki kubwa. Na shirki ndogo ni kufanya jambo lako kwa kutaka ridhaa ya kiumbe badala ya kutaka ridhaa ya Muumba, kama kujionyesha, kufanya amali kwa riaa, suma, ujuba. Hiyo ndio shirki ndogo. Inaweza kama unasali msikitini huko, lakini unasali watu wakuone. Unapokuwa huko na watu, wala sala haina umuhimu kwako, unaiacha. Kufunga unafunga kwa sababu watu watanisema. Na mwingine anaishi kwenye mji wa Kiislamu, Ramadhani ikija anasema Ramadhani ya mwaka huu nataka nikaifungia Arusha, kwa sababu Arusha kuna marafiki zake. Akifika Arusha yuko huru, haonekani na Waislamu. Kwa hiyo atalewa, atakula kitimoto, atazini, atafanya kila kitu. Akirudi huku, Ramadhani ilikuwa nzuri mwaka huu, nimeenda kufungia Arusha. Hiyo pia ni shirki ndogo. Anafunga kwa sababu mazingira ya pale yalipo hayaruhusu yeye kutokufunga, lakini kufunga haimo rohoni mwake. Akipata fursa anaweza akaondoka kwenye mji ambao ataonekana, akaenda sehemu ambayo akafanya mambo yake bila ya kujulikana. Ni shirki pia. Anawakimbia watu lakini hamkimbia Allah subhanahu wa ta'ala. Anawaogopa watu lakini hamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Anaona haya kwa watu kuonekana na baadhi ya mambo, lakini haoni haya kuonekana na hayo mambo na Allah subhanahu wa ta'ala. Pia na hii ni aina ya ushirikina, ni shirki ndogo. Lakini shirki kubwa ni kuchukua sifa za Allah ukazipeleka mahala sipo, kama kuchonga sanamu ukasema huyu ndo Mungu wangu, ukaambiwa Mungu wa kweli ukabisha, kama walivyofanya hao Makureishi.
Imefahamika? Haya. Naam, sha.
Mara nyingine kwenye mbuga za wanyama ukame unapozidi utaona majani yote yamekauka. Katika mtazamo wa kawaida utahisi kama hayastahiki kuliwa, hata maji yanapotea. Lakini wale wanyama wa mbugani ndio chakula chao na wanaviringa vizuri. Labda hili jambo una siri gani?
Katika hili jambo siri iliyopo ni kwamba shida huzaa maarifa. Huyu kiumbe lazima ale, na kile chakula kizuri hakipo. Kwa hiyo hata hicho kibaya atakula kwa sababu ya kunusuru maisha yake, lakini majani mabichi ndo aula na anayapenda zaidi. Hata wengine huwafungia mizigo mikubwa mikubwa ya majani, yanakaushwa, yanawekwa kwenye bundles, wanasafirisha. Yakifika kwao wenyewe wanayaroweka kwenye maji, wanayatiatia na chumvi kidogo, yanavimba. Makavu lakini yanavimba na yanakuwa laini. Wanapewa wanyama wanakula na wanastawi vizuri tu. Hata na sisi mtoriro unapikwa mbichi, lakini wakati mwingine tunauweka juani, ule unafaa hata kwa mwakani. Embe mbichi pia, hizi koga za kupikia mchuzi. Nimepata maarifa hayo bara. Msimu wa embe ukiingia, zinachovywa kwenye maji moto zile, baada ya kupasuliwa na kutolewa zile kokwa, wanazikata kidogo kidogo, alafu zinaanikwa juani, zinakuwa kavu, wanatia kwenye viroba, zinaning'inizwa sehemu juu. Siku ambayo viungo hakuna, wanatumia vile walivyokausha. Kwa hiyo siri iliyopo ni hivyo tu, kwamba majani yakiadimika, vile visiki na majani makavu makavu wanyama wanakula, kwa sababu kula ni muhimu. Huwezi kukaa bila ya kula. We binadamu, hata na mnyama pia hawezi. Inshallah. Naam.
Maalim, kila baada ya swala mara nyingi huwa kuna swala za sunna. Je, inakubalika ikiwa umeingia msikitini kukusanya sunna kwa pamoja, ukanuia kwa pamoja ukaswali sunna moja, kama mfano sunna tu kablia ya nini ya kablia ya sunna tu dhuhuri, sunna tu masjidi, ukazikusanya zote kwa pamoja ukaziswali kwa rakaa mbili katika kunuia kwako, na kama inakubalika unanuia vipi?
Katika fiqhi, hata kwenye hadithi tunaambiwa jambo ulilolizoea mwenyewe umeweka ni desturi yako, siku ambayo patatokezea dharura ukalikosa, Allah anakulipa kama ulilifanya, kwa sababu dharura ndio iliyokuzuilia. Mwenyewe umezoea kufanya qiyamu laili, lakini umepigwa na malaria taabani, na pengine imepanda kichwani, hata akili haipo. Allah anajua mja wangu huyu angekuwa yuko mzima wakati huu angekuwa anatekeleza jambo lake hili, unaandikiwa thawabu. Kwa hiyo usifosi jambo kama limekufutu ukalazimisha. Lakini pia kuna fatwa za baadhi ya mashekhe wanasema zikichanganyika suna mbili pamoja, muda wa kuziseparate hamna, unanuia kwa kuzipata zote mbili. Kwa mfano, umeingia msikitini, kuna suna ya tahiyatul masjid, lakini umeingia adhana ndo inamaliza kusomwa, muda wa kusali tahiyatul masjid alafu ukasali na kablia haupo, yani kusali raka nne hamna. Hizo mbili pale watu wanakuwa ni za haraka haraka ndogo ndogo. Wanasema unazichanganya zote mbili, unapata zote mbili. Ile ile raka mbili unaswali fupi na tu ya kusali tahiyatul masjid ma sunnati dhuhuri qablia, na sali kusudia kuamkia msikiti pamoja na raka mbili za kabla ya dhuhuri. Baadhi ya mashekhe wamesema inajuzu kufanya hivi. Kwa hiyo unapata fadhila zote mbili, tahiyatul masjid na ile sunna rawatib ya kablia. Wallahu a'lam, Allah ndo anajua zaidi.
Na Mtume alipomuoa Bi Khadija baada ya kufa aliwahi kuoa mke mwingine kabla ya kufa Bi Khadija?
Hapana, hakumwekea mke mwenza mpaka amefariki. Hao wake wengine wengi kaja kuoa baada ya kufariki Mama Khadija.
Aliishi naye mpaka mwisho wa maisha yake peke yake, mke pekee. Wengine wote aliwaoa baada ya kufa Mama Khadija. Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.